Okay, kuna hii sentence mtu anakuambia natamani kuwa kama wewe. Hmm? Unamwona mtu ana maisha fulani mazuri, maisha labda ya juu, kazi fulani, kitu fulani ambacho ulikuwa unakitamani kipata, then automatic unajikuta unaanza kusema natamani kuwa kama wewe. Hmm? Usifanye hivyo kwa sababu hujui amepitia mangapi, hujui anapitia yapi, hujui mpaka anafika hapo amepitia yapi, na kwa muda huu anapitia changamoto gani. Kwa hiyo usipende sana kusema natamani niwe kama wewe, ila ukimwona mtu anafanya vizuri, yupo kwenye stage fulani nzuri, nadhani kama unafanya zidisha kufanya kazi kwa bidii. Asubuhi, wahi sana asubuhi kuamka, pambana, fanya kazi kwa wakati, utafika stage ambayo na wewe utakuwa satisfied na moyo wako, lakini sio from nowhere kusema kwamba unatamani uwe kama mtu fulani, kwa sababu kiatu alichokivaa yeye sidhani kama kikupa yeye unaweza ukavaa, na inawezekana kilichomkosa yeye kwenye upambanaji, inawezekana wewe kikakuondolea uhai. Kwa hiyo usiseme natamani kuwa kama yeye. Ndio maana kitu kinachoitwa changamoto kwenye maisha, kila unachokifanya kina changamoto, kila kazi unayofanya ina changamoto. Na jinsi unavyozidi kupata ndivyo changamoto zinavyozidi kuwa nyingi. Ndiyo maana kama mwoga wa changamoto usiombe mafanikio. Level uliopo inawezekana ukawa unapata changamoto chache au ndogo kutokana na level uliopo, lakini ukweli ni kwamba unavyozidi kwenda juu changamoto zinazidi kuwa nyingi au changamoto zinazidi kuwa kubwa. Kama ulikuwa na changamoto labda ya kukosa labda let's say chakula tu, let's say mfano wa kawaida, let's say chakula, unapata changamoto kupata chakula cha siku, eh? Unakuwa na stress, unawaza leo nitakula nini, kesho nitaamkaje. Mungu akakusaidia ukafanikiwa kuweza kula mlo wa kila siku bila stress, then ukabahatika kupata labda gari maybe, hapo changamoto zitaongezeka kwa sababu kwenye gari na kwenyewe utakutana changamoto za mafundi, utakutana changamoto za barabara, utakutana changamoto. Usitamani maisha ya mtu wakati haujui kile anachokimiliki kipoje. Ndio maana jitahidi kuboresha ulichonacho mkononi. Futa hiyo kauli ya kusema natamani niwe kama wewe. Asanteni sana. Usitamani kuwa kama yeye, pambana.